Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo pande zote za dunia. Hii ni Global Sports ya Global TV. Mimi ni Kasmiri Mseleche, jezi nambari 7 mgongoni, nikiwa machachari kweli kweli katika kukuletea habari za kimichezo. Kubwa zaidi tunaiangazia Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kwa jina la VPL au Vodacom Premier League. Habari zinazotoka katika uongozi wa TFF inabainisha kuwa uhakika wa pointi 3 kurudi Simba ni za uhakika kabisa kama Simba itaweza kwenda kwenye shirikisho la soka duniani yani FIFA na kwenda kukata rufaa huko. Sasa ripoti kutoka ndani ya TFF inasema kwamba Simba wana jeuri kubwa ya kwenda shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA, kwani imebainika kuwa kama wakienda kuishtaki kwa shirikisho hilo, kanuni itawabeba na itakuwa ni uhakika wa kurejeshewa pointi 3 walizopokwa na kamati ya sheria katika hadhi ya wachezaji wa shirikisho la soka la Tanzania. Simba hivi karibuni ilipokwa pointi 3 na kamati hiyo siku chache baada ya kamati ya saa 72 kuwapa pointi hizo kwa kubaini kuwa Kagera Sugar walimchezesha beki Mohamed Faki akiwa na kadi 3 za njano katika mchezo dhidi yao ambao walifungwa mabao 2-1. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Global TV ilizipokea kutoka ndani ya kamati ya TFF zinasema kuwa Simba itarejeshewa pointi hizo kama ikienda FIFA. Mtoa taarifa huyo alizidi kusema kuwa kwa mujibu wa kamati na kanuni pia za FIFA, ripoti inayotolewa na mwamuzi wa matukio ya ndani ya uwanja ni ya mwamuzi wa kadi anayepuliza filimbi. Aliongeza kuwa kamati hizo zote mbili zilizokaa katika vikao vyake, ripoti ya mwamuzi wa kati yani Jimmy Fanueli alisema alitoa kadi ya njano kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Africa Lyon uliochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba Kagera. Hivyo inamaanisha kuwa Faki alikuwa na kadi 3 za njano ambazo nyingine alizipata katika mechi dhidi ya Mbeya City na Majimaji. Hata hivyo, hadi sasa zikiwa zinaelekea kukatika wiki mbili baada ya Simba kupokwa pointi hizo na TFF, haijakabidhi Simba barua ya maamuzi hayo, huku ikieleza kuwa shirikisho hilo linaogopa kufanya hivyo kutokana na kupata vitisho kutoka kwa baadhi ya wajumbe wake wa kamati ya utendaji. Simba ikiwa imepokwa point inaongoza ligi kuu ikiwa na pointi 59 ikifuatiwa kwa karibu kabisa na wapinzani wao Yanga Sports Club yenye pointi 56. Na kufikia hapo hatuna la ziada kutoka hapa Global TV Sports. Ulikuwa nami Kasmiri Mseleche, kiungo jezi nambari 7, machachari kweli kweli katika kukuletea habari za kimichezo. Nikukumbushe tu kwamba gazeti ambalo linadhamini habari hizi za michezo si lingine ni gazeti la Michezo Tanzania likiongozwa hata barani Afrika kwa ujumla. Hili ni Champion likiongozwa na mhariri mtendaji wa gazeti hilo Saleh Ali Jembe. Mimi niko na producer wangu J Skills ndiye aliyewezesha kuipata habari hii ndani ya YouTube channel ya Global TV. Usikose kulike, kushare na kucomment kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalTVTZ. Usikose.